Ngoja mwalimu, subiri. Ukisema tukiona imeandikwa tusome, tukikuta ni msikiti wa silimu,
Pia lete kamusi bwana. Lete kamusi. Siwezi kusilimu.
ina maana utakuwa umepinga.
Nitasilimu ukiniambia maana ya ile.
Ya sinagogi. Twende polepole, tunakuja hapo.
Unaona ile alama? Ukiniambia maana ya ile alama nitasilimu.
Haya, ngoja kidogo sasa. Maandiko ya Biblia imesema siku ya Sabato Yesu alikuwa akienda wapi?
Katika sinagogi.
Hii sinagogi sio Kiswahili wala si Kiingereza.
Wala si Kiarabu.
Tuko pamoja eh?
Wala si Kiarabu.
Sasa kwa Kiswahili unajua maana yake?
Si tusome kamusi bana.
Subia wewe. Sinagogi unajua maana yake?
Sikiliza. Sinagogi ni nyumba ya Wayahudi ya kuabudia.
Wewe na Biblia nani kweli?
Sio Biblia bwana, tulete kamusi.
Haya, mpe huyo.
Asome mwenyewe.
Kamusi iko hapo, ngoja.
Asome.
Kamusi iko hapo. Na hii sio kamusi iliyoandikwa na vitabu zingine, ni kamusi iliongoza maneno ya Biblia. Walioandika Biblia wameweka kamusi yao pale ili mimi na wewe tusiongeze. Sasa Biblia inasema sinagogi ni nini? Soma. Muonyeshe.
Soma boss.
Kamusi iko hapo, kamusi iko hapo.
Angalia huyu.
Kamusi iko hapo ya maneno magumu.
Haya.
Imeandikwa, acha kuonyeshe. Mfungulie, mfungulie.
Haya.
Kamusi iko hapo.
Isome. Isome kwanza alafu uipinge. Hiyo ndo haki.
Soma kwanza.
Kwanza nisome alafu sasa
Alafu uipinge.
Haya, soma sasa.
Isome alafu uipinge.
sinagogi.
Aha.
Sikilizeni maelezo.
Aha.
Msikiti wa Wayahudi.
Soma kwa sauti.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sikiliza, sikiliza.
Wayahudi walijenga nini?
Twende pole pole. Twende pole pole.
Wayahudi walijenga nini?
Usifiksi watu sasa. Tafadhali.
Kiswahili hicho.
Usibandikize maana sikiliza.
Mimi siongezi. Umesema tusome tafsiri ya kamusi. Walioandika Biblia mnasema wakiongozwa na Roho Mtakatifu wametuambia sinagogi ni nini?
Tukisema hata wewe unasema.
Asante, imeandikwa.
Tunasema hivi
Ngoja, imeandikwa sinagogi ni
ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa Mkamba?
Sawa? Wala kwa Mkamba.
Yesu alikuwa Myahudi?
Wala sidhani. Sidhani kama alikuwa Myahudi.
Yesu hakuwa Mwisraeli?
Sikiliza, sikiliza, twende vizuri.
Yesu hakuwa Mwisraeli?
Twende vizuri.
Hebu kidogo nikuelewe.
Nataka twende vizuri.
Hiyo ni Kiswahili kimeandikwa. Wametuambia sinagogi maana yake ni msikiti wa kina nani?
Hii Biblia ameandika nani?
Hii Biblia imeandikwa, takuja baadaye. Tumalize kwanza hii andiko. Sinagogi maana yake ni
Wewe sasa wataka kufiksi watu. Tuhubiri kweli, nataka tuambie watu ukweli, wataka kuwadanganya.
jamani, hebu kidogo. Hebu polepole. Hebu polepole.
Na kama msikiti ungekuwa sinagogi, hakuna mtu angekuwa Mkristo.
Hebu ngoja kidogo. Hebu subiri. Hiyo ni Biblia ama ni Qur'ani tuliosoma?
Sijui, mimi sijaiangalia. Naona mmeiweka.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Ulikuwa ukitoa maandiko kwa hiyo Biblia, tumetoa kitabu cha Mathayo hapo.
Kwani hii mbona imetoka huko?
Haya, ngoja kidogo. Hebu fungua Mathayo uliyosoma kama hapo hakuna. Fungua hiyo Mathayo.
Endelea na mada.
Haya, niendelee mada. Amekubali Biblia. Ashakubali. Walioandika Biblia wametuambia sinagogi ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja kaingia wapi?
Kwa msikiti. Kwa sinagogi.
Ambaye ni nini?
Ni msikiti.
Ukimwona mtu akiingia msikitini kufanya ibada huwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni
Hawezi kuwa Muislamu. Yesu alikuwa ni nabii.
Ngoja kidogo, hata Waislamu, Waislamu wanaamini Yesu ni nabii. Ama Waislamu napinga hiyo? Yesu ni mtume, nabii.
Nipe andiko, nipe andiko Yesu ni Muislamu hapa.
Ngoja kidogo, subiri kidogo.
No, nipe andiko Yesu ni Muislamu hapa.
Hebu subiri. Ngoja. Hebu ngoja, hebu ngoja kidogo.
Nasilimu.
Twende pole pole. Hebu ngoja, hebu subiri.
Ukinipa nasilimu.
Twende pole pole, usiende haraka.
Naam.
Ukitaka kujua dini ya mtu, unaangalia matendo ya mtu.
Naam.
Kwa mfano mimi kama sijavaa kanzu, hawezi kujua kama mimi Muislamu, lakini matendo yangu itadhihirisha mimi ni mtu wa imani gani. Matendo yako itakudhihirisha wewe ni mtu wa imani gani.
Naam.
Huyu Bwana Yesu akiwa hapa alikuwa akienda msikitini maisha yake yote, na katika maandiko, wewe ni msomi wa Biblia, hakuna mahali popote katika maandiko Yesu ashakwenda kanisa. Iko?
Hamna.
Kama hii, angalia.
Anamwambia Paulo, anamwambia Petro, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ngoja, kama nakwambia hivi, hebu subiri. Ngoja. Sikia swali hapo ndio uongee.
Haya,
Nauliza, katika Biblia kama kuna andiko Yesu kaenda kanisa na kuahidi mimi nitakuwa Mkristo saa hii, alafu na hii msikiti iko hapa, hii msikiti hii hapa, nitapeleka hii habari msikitini, na imamu ule kiongozi wa pale atakuwa ni kiongozi wa kanisa, na hii msikiti tutaifanya kanisa. Hiyo nakupatia promise. Waislamu wangapi wako tayari kunifuata?
Hai, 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 hai.
Hawa wote tutaokoka leo, tuweke chini, tusaidie wapi Yesu kaenda kanisa, tuokoke saa hii.
nisikilize, nisikilize,
Unalo andiko?
Na ngojea andiko.
nipe nikufunze, tulia nikufunze.
Nimetulia, nimetulia, nimetulia.
Mimi nakufunza bwana, unasikiza? Anamwambia Petro, wewe ni jiwe na katika jiwe hili nitajenga kanisa. Unasikia? Nani anasema hivyo?
Umesikia swali yangu?
Sikiliza, na tunaenda polepole nakufunza.
Umesikia swali? Umesikia swali?
Umesikia?
Huyu.
Yesu amekaa hapa miaka 30 na mingapi?
Mitatu.
32, 33 good years.
Sikiliza basi, nakubali.
Katika maisha yake, ngoja, katika maisha yake. Sijaongea kuhusu wafuasi wake au wanafunzi wake. Yesu mwenyewe kuna siku ashaenda church, na sisi tuende.
Sasa mimi nataka kuuliza swali.
Ujibu swali ndio uulize.
Wakati Yesu alikuwa hata neno church, yeye ndo aliniintroduce akimwambia Petro.
Haikuwa.
Ina maana wakati yake kulikuwa hakuna.
Unanielewa? Na ilikuwa wakati wa mwisho mwisho, anaambia wewe ni jiwe na katika jiwe hili nitajenga kanisa.
Iko ama ilikuwa hakuna? Kwa hivyo
Anatumana katika Revelation anasema enda kwa yale makanisa saba.
hebu ngoja kidogo, hebu subiri.
Sasa mbona anatumana kwa makanisa kama sio lake?
Nasema hivi, tena polepole.
Naam.
Yesu mwenyewe ashaenda kanisa.
Katika Biblia haijatajwa. Sawa?
Katika Biblia hakuna.
Katika Biblia haijatajwa.
Basi.
Unasikiza?
Basi tosha. Tosha.
Kanisa ni neno la Kiswahili.
Tosha. Yaani ngoja, umenijibu.
Church ni neno.
Yaani nimeridhika.
Umetosheka?
Ngoja, nimeridhika na majibu yako. Tena mimi sina ubishi, na mimi ni mwanafunzi wa kuelewa kwa haraka. Akili yangu iko sharp. Kwamba Yesu amekaa hapa, hakuna mahali imeandikwa ameenda kanisa. Na sisi tunafaa kuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo sisi wanafunzi wa Yesu kwenda kanisani haifai, kwa maana tunajifunza kwa nani? Na mwalimu wetu hakwenda.
Yaani
Mwalimu wetu tumeona ameenda msikitini, na Biblia imesema ameenda msikitini. Kwa hivyo Yesu msikitini, wafuasi wake msikitini. Na wewe ni Mkristo, umethibitisha Yesu kanisani hakwenda, and I support you. Kwa hivyo njoo tumfuate Yesu msikitini.
Isaka basi. Sikiliza Isaka.
Karibu, kusilimu ni bure,
Sikiliza Isaka. Siwezi kusilimu.
kwenda motoni bure.
Mtume Isa mwana wa Mariam ni alama ya kiyama.
Aha, ndiyo.
Sawa sawa? Inasema hivyo Qur'ani. Na yeye ndiye atakaye kuja hukumu dunia. Kweli si kweli?
Lete andiko, lete andiko.
Yohana 16.
Lete andiko. Na kama kuna mtu mwingine akona swali namkaribisha. Mtu yote akona swali. Tumeona Yesu ameenda msikitini, wafuasi wake wanafaa kwenda msikitini.
Endelea.
Kaa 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 hapo bosi.
Pastor amethibitisha kanisani Yesu hajakwenda. Unajua mimi ningesema mimi Muislamu, kekalie na weta Yesu ndathi kanisa, Akristo mela manja wewe Muislamu nicho Kristo weta. Lakini ndio monde Mkristo ndio watia Yesu ndathi kanisa. Uenda kanisa weta watio. Maandiko mamba hivyo ibuku ya Luka kwambia Luka ina kwambia mwezi wa 16 Yesu alaida msikitini. Ibo bandikitwe. Kuza kumwatie Yesu, mwatie Yesu msikitini kuliko waboya naye Muislamu ni maandiko tinye.
Isaka nimemwambia tusome neno maana ya sinagogi kwa kamusi inayotumiwa shuleni karne ya 21, amekataa. Si ni sawa?
Wewe unaamini?
Unataka kutumia hii Biblia ambayo sijui ameandika nani,
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Eh?
sawa?
Hiyo kamusi unajua
Ngoja, hebu subiri.
Sijui aliyetafsiri haya maneno hapa nyuma
aliandika nani?
Hebu subiri, hebu subiri.
ni nani?
Yaani wewe unaamini kamusi ya binadamu ameandika kutoka kwa shule?
Kwani hii imeandikwa na malaika? Ameandika malaika?
Biblia tunasemanga imeandikwa watu wameongozwa na Roho Mtakatifu, kama ni uongo?
Ameandika malaika? Hao ni malaika? Hao ni malaika? Ni watu, ni malaika?
Wewe ngoja. Biblia mnasema imeandikwa na watu wakiongozwa na nani?
Haya, Qur'ani imeandikwa na nani?
Mpe maiki huyo.
Haya, mpe huyo.
Mimi siendi kama wewe. Ukiuliza swali direct na mimi najibu direct.
Angalia kitabu, angalia kitabu kitakatika.
Nani kaandika Qur'ani? 80:11 Qur'ani hiyo hapo.
Kitakatika.
11.
80:11 Suratul Abasa inasema
Yaani mimi naenda direct. Wewe unanipinda pinda hivi unapinda. Mimi siendi huko. Qur'an nani kaandika? Andiko hiyo.
80:11 inasema kwenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu,
Alafu kuna brother amekuja hapo naye nimsalimie, ndio?
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. 11 inasema sivyo, hakika Qurani hii
Now, sivyo brother. Hakika hii, hebu angalia Qur'ani najijua kwamba ni Qur'ani. Yaani Biblia ni cover. Katika Biblia hakuna andiko inajiita Biblia. Biblia ukitoa cover huwezi kujua kitabu gani. Lakini Qur'ani inajijua ni Qur'ani. Inasema hakika Qur'ani hii.
sivyo, sivyo, lakini Qurani hii, hakika Qurani hii ni nasaha, ni mawaidha.
Sivyo? Hii Qur'ani hii ndio jambo la kwanza, ni nasaha, ni mawaidha.
Basi kila apendaye
Basi wewe ukitaka kudhalilika mawaidha ma Qur'ani utawaidhika.
atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hautaki sikata foria.
Hey, inaendelea kusema mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Twende ndio mawaidha, ndio twende. Hey, zilizo maliza.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Wapi?
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Wa Mwenyezi Mungu.
Mpe
Naam, umekuja vizuri, wala sina wasiwasi.
Allahu Akbar.
Kabisa.
Unitishi na kusema Qur'ani imeandikwa na malaika. Alinitishi.
Ah, basi sawa.
Muhammad alikuwa hajasoma, tunakubaliana hivyo?
Naam. 100 kwa 100.
Unakubali?
100 kwa 100.
100 kwa 100.
Sasa sikiliza, malaika Jibril ndo anamletea mtume taarifa.
Naam. 100 kwa 100 Qur'an. Allahu Akbar. Waislamu takbir.
Sasa
Allahu Akbar.
ndiye anamletea swali ilikuwa imeandikwa, kwa sababu mtume hakuandika Qur'ani.
Mtume Muhammad utume. Naam. Naam.
Qur'ani iliandikwa na maswahaba wake.
Tuulize Qur'ani.
Kweli uongo?
Tumpe huyo?
No.
Mpe ni kujibu.
Si unijibu kama wajua, kama wajua nijibu.
Mimi situmii akili mimi. Mpe nikupatie jiko.
Kitabu iko hapo.
Hey.
We vipi?
53 Yeremia 53:3 Qur'an.
53:3 Suratul Najmi.
Qur'an. Yaani sisi Waislamu majibu yetu huwa hatutumii akili.
Allah Allah
Hiyo ni Wakristo na mapasta. Sisi ukirudisha ushahidi, tunakupa ushahidi. Ushahidi huwa 3 Qur'an.
53:3 Qur'an nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Anauliza, je, Muhammad ameletewa Qur'an tayari imeandikwa kaambiwa chukua ama imekuwa kuwaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa.
Allahu Akbar. Illa Allahu Akbar. Yaani Qur'an maneno tamu tu.
Sikiza maneno tamu inasema kwamba mtu wenu huyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakupotea kwa ujinga, wala hakukosa na hali ya kuwa yajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Hebu now kama mtu wenu huyu ndio asante, twende, alikuwa ongei tu,
wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
asante, hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, ufunuo,
Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahyi, ufunuo aliyofunuliwa kwake.
Amemfundisha nani?
Amemfundisha
Malaika.
malaika mwenye nguvu sana.
Maliza.
Hey, malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibril
Na ndiyo na nani? Ndiyo.
akalingana sawa sawa.
Kwa hivyo mwalimu wa kwanza wa Mtume Muhammad alikuwa hajasoma, alikuwa nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika, lakini mwalimu wake ni Gabrieli, Jibril amemfundisha. Sasa Qur'ani imemfikiaje Mtume Muhammad? Qur'an sura ya 2 aya yake ni ya 97.
2:97 Al-Karim Suratul Baqara.
Now,
Awaye kuandika nasema,
yaani ukiuliza swali kwetu tunakupatia knowledge, elimu bora, sio bora elimu.
97 inasema sema Anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa huyo Jibril ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi ni bure.
Now, ndio sema Jibril huyo. Huyo Jibril Naam. Twende.
Hana kosa Jibril, hana kosa Jibril.
Ana kosa. Twende.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika Jibril ameiteremsha Qur'ani katika moyo wa Mtume Muhammad
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya wakati, ngoja kidogo, subiri kidogo hapo, nakuja kwako, ngoja kidogo.
Takbir.
Kuna my brother naona amekuja, amekaa ni mzee na huyu tumeongea naye almost 1 hour. Naomba ashikilie tu kidogo hiyo dozi ingie, nimpatie mzee kidogo na yeye nimsalimie.
Sikilizia sindano kidogo, dawa itembee vizuri.
Hiyo dozi nimekupa, wacha kwanza iingie kwa mwili, nisiku overdose. Ile nikupiga mashindano kupatia na mapainkiller inaweza kukuumiza. Hiyo nimekudunga imetosha, tuangalie unaendeleaje, alafu nikuongeze ya mwisho. Najua mimi daktari. Haya. Mzee, habari yako?
Mzuri.
Salama sana. Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Naitwa ndani.
Daniel. Bila shaka ni Mkristo.
Ukweli.
Karibu sana katika mkutano.
Sana.
Hii ni sehemu ya kujifunza, kufundishana maneno ya Mungu. Naam. Uko na swali ama unataka kuwa Muislamu?
Niko na swali.
Uko na swali? Unaruhusiwa kuuliza.
Hapa mnasema Yesu hakuingia kwa kanisa.
Naam. Sio sisi.
Biblia.
Isaka.
Huyu pastor ndio ametuambia Yesu hajawahi kuingia kanisa, huyu hapa.
Sawa.
Na mimi nimekubali.
Isaka.
Mimi nimekubali.
Na hata wewe umekubali?
Wa nyumbani huyo.
Allah,
Alikuwa akiingia
Wa nyumbani huyo.
Yesu aenda chauni?
kwa sinagogi.
Aenda the sinagogini. Na maandiko ma Biblia ma sinagogi chao.
Msikitini.
Ku Yesu aenda kuthetha chauni.
Msikitini.
Uona mundu ibinda yothe aenda uthetha nyumba yitwa msikitini naye wandeni eva.
Alikuwa Muislamu kwa Waislamu. Muislamu.
Ai Muislamu. Yes, ai tuzo kabola.
Ebigeni twika kola. Wenzao nizomwe Isaya 60.
Isaya ngapi ngapi?
Isaya 60. Kuanzia hapo mwanzo.
Isaya 6
61 nasema.
61.
61 sasa nasema ondoka uangaze kwa nguvu za nuru yako.
Haya.
Kuwa nuru yako imekuja.
Ndio hiyo.
Anasema niendelee.
Ama angalia mzee, sema vile mai nasema mimi nakusaidia, mimi ni kompyuta. Wewe ukisema tu mimi na click nakuja.
Taja maneno.
Nataka nifanulie mahali alikuwa akisema Roho wa Bwana uko juu yangu.
Haya. 6:6.
Hiyo ni 9:6.
Isaya.
9:6.
Nakwambia ukisema tu mimi ni kompyuta, mimi na click. Ta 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 inakuja mara moja.
Yale kubwa sana.
Ndio hiyo anaitafuta.
Haya.
Hii shida wa Kristo.
Now 6.
9:6 Isaia.
Now.
Inasema kwenye kuandika.
Now.
Ya 9:6. Kitabu cha Isaia
Hiyo Biblia niko naye hapa, hata mkichoma na waandikie ingine asubuhi nawapatia. Naenda kuhubiri naye kanisani.
Kabisa unaenda
9:6 nasema mwalimu.
Now,
9:6 niko hapo, inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
maana kwa ajili yetu twende
Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye
naye ataitwa
ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
ushauri wa, ama sio hiyo? Hebu mpatie mic.
Mahali umeacha ndio nataka.
Wapi hapo inasemaje? Sema tu andiko mimi nasema.
Luka 4:16. Luka 4:16.
Isaya.
Isaya, andiko inasemaje? Vile inasema tu, kishasema mimi nakusaidia.
Nataka unisomee nifanue sasa au nifanue.
Kanda vile hii andiko ya Asia hata nikaka kunenge. Hiyo andiko inasemaje? Hiyo andiko inasemaje? Hiyo andiko hiyo ndio soma ya Asia hata.
Ambayo nataka tu tufuate maandiko. Sitaki kutumia akili yangu ama akili yako.
Sawa? Aya andiko gani hiyo?
Anasema na nisamee 61.
Isaya. Haya, amesema sio hiyo. Mimi nataka kusema tu hiyo andiko inasema namna gani kusaidie.
Mazoezi uwanjani.
Haya, mpe Biblia msogeshee angalie vizuri.
Hebu pitia pitia andiko nataka kusoma. Kama kuna mtu mwingine mwenye kuwa na swali, nafasi ni ya kwenu. Na kama kuna mtu labda mundu kwenda ufika Muislamu kusilimu ni maana baimbesa.
Anasema 61:1 1 inasema roho ya Bwana, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia
Sina moja? Aya, tusomee. Naam. Naam. Naam.
Mafuta.
mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Naam. Asante.
Amenitumia kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Naam. Naam.
Niendelee. Gazeti
Kulukonze mpaka kuya bahari nene watabanazia, lakini ebinda ya mboya aendao boya msikitini, lakini kuna wanyatabanya kila bantu. Yesu alikuwa anahubiri kila mahali.
Kila mara Yesu alikuwa akiingia kwa msikiti, kwa sinagoge.
Lakini
Sawa? Lakini anasema Roho wa Bwana kwa juu yangu nihubirie maskini habari njema.
ndio
Ni nani maskini kwanza? Maskini wa Mungu ni nani?
maskini wa Mungu.
Niambie.
Haya, mpe huyo. Anauliza maskini wa Mungu ni nani? Hebu 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo inasema 2:6, kitabu ni cha Mathayo 2:6 nasema ama 5:2.
Ama 5:2.
Haya,
Inaanza heri.
5:2. 5:2 inasema itakuwa ni hiyo 2:5 2:5
Heri walio. Iya.
6:2, 2:5.
Sita hapo.
6:2.
Haya.
Heri walio.
Mathayo.
Now.
Haya, 6:2. 6:2 nasema basi wewe sio 5:2.
Now. 5:2.
Siko hapo hapo heri.
Hapo hapo.
5:2 nasema 5:3, heri walio masikini wa roho,
Now. Anauliza maskini kina nani? Maandiko yanasema heri waliokuwa maskini wa roho.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Maana unaona, kwa hivyo maskini wa roho ni wale watu ambao hawajapata neno na wanaitamani hiyo neno. Wakishaipata neno waifuate, ufalme wa mbinguni ni wao, ndio maskini hao.
Ni kweli alikuwa akiingia ndani amhubirie ili ahubirie au watalii Waislamu ili neno ingie ndani ili wafunguke macho na masikio yao ili wajue ukweli, ili waokoke.
Ni ukweli eh? Now. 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 Na asante. Ndio.
Umekubali au umekataa?
Wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Umempenda Bwana Yesu?
Umesema ninapenda Yesu na ninakubali manabii wote
Unampenda Yesu? Unamfuata Yesu? Ni Yesu unamwamini?
wote, nakubali wote.
Maneno yake unakubali? Hebu sikia nakwambia namna gani. Kitabu cha Marko 3,
11.
Marko 3:11.
Marko 3:11.
Luka ndio nzuri zaidi. 3:11.
Luka 3:11.
Alafu leo ndio siku yetu ya mwisho ya kuwa hapa. Tungependa tuendelee, lakini leo ni siku yetu ya mwisho.
Mpeni zawadi, mpeni zawadi.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu amasongea amea ati.
mwenye kanzu mbili.
Mpe mzee kwanza. Mweze kanzu. Kanzu na umeze. Wanyona. Ningine ida wada.
Kanzu
Ita wa kanzu. Yesu amasongea amea ati. Mundu na kanzu siana.
ile
Mpe. Afanye nini?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mpe. Yesu asema mwenye kanzu mbili ampatie ule ambaye hana nini?
sawa. Ni ukweli, anasaidia mwenzake.
Wewe uko na kanzu?
Sina.
Nikupe moja.
Ukitaka
Ukivaa kanzu, alafu ukipita hapa kitu umevaa kanzu, watu wakuone, watafikiria umekuwa dini gani?
Muislamu.
kanzu ni kanzu.
Kanzu ni kanzu, mimi najua. Ukivaa kanzu, alafu upite hapa watu wakuone umevaa kanzu, watafikiria umekuwa dini gani?
Wewe mwenyewe utasema mimi Muislamu, lakini roho yangu inajua mimi niko
Ngoja. Sawa, lakini Yesu asema uvae nini? Yesu acha wiki ijao. Umeniambia unaamini Yesu. Yesu afya wiki ijao.
haya. Sawa,
Si sawa, Yesu afya wiki ijao. Kwambie mundu wiki, kwambie wiki ijao.
sio lazima.
Iko hapa, mimi nimekuja nayo.
Iko hapa, uko tayari nikupe?
Uko tayari uvae?
Haya, hiyo piga hiyo turudi mami.
Si kurudi. Umeniambia unaamini Yesu.
Tawadha.
Kanzu nina tuba no kazi sina ile tu nina tuba. Ini kite na ili ziwa kunenge mwe.
Kila ni ngwenda ne ngukone ngwata.
Sasaka.
Kwa hiyo na Yesu ambia ni unenge na wewe ndio mwatite Yesu.
Andambe kwegeni.
Sina ndekuweka. Wewe waambia niwitikile Yesu na kwa nini mwitikilite. Yesu ati mundu la wina kanzu ile amunenge umwe ulo tena yo. Wewe ndio ina kanzu wewe tayari munenge mwe.
Nyendi kwenda umunthi.
Atakibir.
Allahu Akbar.
Aja ndiye kwenda kwa wewe ndio mwatite Yesu we. Andu mwitikilite.
Sasaka, mtawadhishe, mtawadhishe.
Une na kwenda.
Mtawadhishe huyo.
Kwenda jamu kunenge.
Ati ayokwenda Yesu ndio mwiya wa Yesu.
Haya. Atusiogera maandiko mayo eni.
Maandiko mende.
Mayo.
Measiata.
Iyo me banu isi Muislamu ndabatiswa.
Muislamu.
Yohana mwene no abatisa.
Aha.
Na no abatisie Yesu. Na wasia ukangale kwe mamba. Usile kwe mamo. Na mwibalizano. Enda undabina besu emaanisha
Aha. No. Adhana hiyo. Aya, mpatie mic huyo. Yaani swali nzuri lakini sana hiyo wakati ndio huo.